Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yetu 19HS. Naitwa Husna, nipo na mwenzangu Steve. Kabla sijaendelea, ningependa kukukumbusha kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili ukapate kuziona kwa uharaka. Okay, last time tuliongelea topic, mada ya kwamba kwa nini ukikutana na watu kwa mara ya kwanza wanaweza wakakuchukia au wakakutreat kwa njia yoyote mbaya. Nafikiri na matumaini pia naamini kwamba mlijifunza mengi kupitia topic ya wiki iliyopita. Leo tunaendelea jinsi ya kuweza kusuluhisha au kusisitisha changamoto kama hizo za watu kukuchukia kwa mara ya kwanza akiwa amekutana na wewe. Karibuni sana. Steve, mambo?
Mambo poa. Namshukuru Mungu niko fresh.
Okay, karibu sana. Naomba leo uwe ukapate kufanya mwendelezo wa kutuelezea jinsi gani ya kuweza kukabiliana na changamoto tuliongelea wiki iliyopita ya kukutana na watu ambao wanaweza wakakutreat vibaya siku ya kwanza ukiwa umekutana nao.
Ah, okay. Jinsi ya kukabiliana, kupambana na watu ambao for the first time amekutana amekukasirikia, na sababu tulishazitoa. Kama mtu anapenda kufahamu kwa nini mtu anakuchukia na mkutane for the first time, anaweza akarudi kwenye video yetu ya nyuma akaona. Lakini pia kuna video zetu nyingi za nyuma tumeelezea vitu vingi sana, mtu anaweza akapita ajue baadhi ya vitu vingi sana ambavyo tumevizungumza. So twende kwenye sasa nini tunaweza tukafanya, jibu la nini kinachotaka kifanyike. Kwanza, do not match their energy. Usiendane na ile nguvu au ule mtizamo wanaokuonesha. For the first time ukutana na mtu amekuonesha kabisa sikupendi au amekuonesha tabia ya kutokupenda, usiendane na wewe kumuonesha kwamba humpendi. Cha kwanza ni kutulia, kuonesha utulivu, lakini pia hata ile tone yako, voice yako au sauti yako unakuwa unatumia isionyeshe pia na wewe umeendana na kile alichokuonesha. Maanake akiwa juu na wewe ukiwa juu, maanake unaweza kukawa hakuna maelewano, hasa kwa mi naamini binadamu yoyote ambaye unakutana naye kwenye maisha yako, regardless ya anachokufanyia, siku moja utakuwa na matumizi naye akiwa kwenye cycle yako. Kama unakutana naye kila siku, aidha ni kazini au kwenye jamii, labda umehamia sehemu au kwenye gari, popote tu pale, kumbuka huyu binadamu, iko siku moja huyu mtu utamhitaji akusaidie kwenye maisha yako. Simaanishi kwamba bila wewe vitu vyako haviendi, hapana, bali kuna muda anaweza akawa msaada kwenye maisha yako. Kwa kama anaweza akawa msaada kwenye maisha yako, basi hauhitaji wewe kutengeneza uadui wewe naye au kumfanya yeye ajione ni mtu ambaye hafai. Kwa hiyo mtu anapokuonesha wazi wazi kwamba sikupendi au hunivutii au sipendi kuwa na wewe, the first thing usiendane na ile nguvu alokuonesha. Wewe utulie, umuoneshe umetulia, ye mwenyewe binafsi yake ataanza kuona hichi anachokifanya kwangu mimi sio sawa.
Ila kweli Ni kweli unachosema. Hata mimi mwenyewe nishakutana na situations kama hizo. Nashukuru Mungu kabla ya kupata hata hili funzo, na huwa najitahidi sana, yani mtu akija na negative energy huwa unampuuzia. Na technique mimi ninayopenda kutumia, of course mtu anaweza akaja akakujibu akakutreat in a certain way ambapo unajisikia vibaya. Yes, ndio?
Lazima ufeel vibaya.
Yes, ujisikie vibaya, of course itakugusa in a certain way, lakini nashukuru Mungu huwa najaribu kwanza kumwangalia huyo mtu. Mara nyingi mtu mpaka anakuwa negative. Mimi I believe if someone is happy, kama mtu ni ana furaha huwa ana provide happiness, lakini mtu kama anakumbana na matatizo matatizo mengi, sasa inategemea na huyo mtu jinsi anavyo handle hiyo situation aliyokuwa nayo. Kwa hiyo most of the people ambao wanakuwa wanatoa hizi negative energy, mara nyingi unakuta anakuwa ana matatizo yake.
Unakuta labda kwa mfano mimi kuna kipindi nilikuwa yani kuna watu tu walikuwa wananichukia katika ilikuwa ni mazingira, of course ilikuwa ni kama ilikuwa ni chuo actually. Sasa kulikuwa yani nakumbuka ilikuwa kama wamama watatu watu wazima, na mimi kipindi hicho bado ehe, yani ni watu ambao wamenipisha kabisa umri. Yani wanakuchukia tu like kama ulivyosema kwenye last na ni kipindi kilichopita kwamba watu wanakuchukia for the first instant, eh? Yani hata yani hauna mahusiano nao, sio marafiki zao, yani hauongei nao hata mara kwa mara, lakini unakuta yani watu wanakuwa wanakuchukia. Sasa nikaja nikagundua, nikaja nikaangalia background ya hawa watu, nikagundua kwamba okay, yani nikaja nikagundua huyu ana maisha fulani, huyu ana maisha fulani ambayo sio Yes, very stressful.
Stressful.
Some people they just take their energy, I mean negative energy towards others ili wajisikie vizuri kwa sababu ya mambo yao mabaya
Yaani maanake inaweza ikawa walikuwa wanakuchukia kwa sababu probably muonekano wako au udogo wako kwao, yaani uko mdogo kwao. Inaweza ikawa labda mume wake anachepuka na kijana mdogo kama wewe. Inaweza ikawa huyo kijana ana muonekano kama wa kwako, ana rangi kama ya kwako, anaongea kama wewe, au hata ile appearance au labda kama una tabia fulani ambayo unaiproject, inaweza ikawa inamleta huko. Kwa hiyo inaweza ikawa anakuchukia, amekuona for the first time, lakini ina represent kitu fulani Fulani.
Kimemkumbusha kitu fulani. Okay.
Umeona, eh?
Sawa.
Kuna sababu tulitaja kwenye last session. Ukizirudia vizuri au mtu akaenda akaziangalia atagundua hicho kitu.
Okay.
Kwa hiyo unapokutana na mtu wa namna hiyo kama ambavyo ulikutana nao wewe, usiendane na hiyo nguvu yao, kwa sababu anachokitaka wewe ufanane nao, yanakuchukia na wewe uwachukie. Kuna msemo maarufu sana, nafikiri ni huko Ulaya, unasema, "If you scratch my back, I scratch yours." Umeona, though inamaanisha kwamba ukinisaidia na mimi nitakusaidia.
Kusaidia.
So sasa maanake ukileta sasa kwenye hiyo situation, yes, kwamba ukinichukia nitakuchukia.
Negativity. Na mimi nakuchukia.
No, hautakiwa hivyo. Sometimes you should learn from the people who hate you.
Yani unajaribu kuangalia na most of the time mi naonaga yani mara nyingi hawezi kukuta mtu ambaye yuko happy, ana mind maisha yake, anafanya vitu vyake, anakuwa na negativity.
Yaani ukikutana na Ukikutana na mtu ambaye ana hiyo negative energy, you have to learn from them.
Ni mara chache sana.
And instead ya wewe
Ni kuwaelewa pia.
yes, kuelewa kwamba sasa huyu mtu ana matatizo mengine nje ya hichi anachoonyesha. Kwa the only thing is to understand and then smash their energy. Wewe angalia ni kwa namna gani ambavyo hauhusiki na hiyo kuchukia kwake, lakini pili, akikuonyesha chuki usionyeshe chuki, jaribu kuelewa na wewe kuwa calm, your voice iwe kawaida, kwa sababu kuna siku moja natoka tu naenda kwenye vitu vyangu, nilikuwa na mtoto wangu, so nikakutana na mtu barabarani so yule ni mtoto, alafu kale kasehemu kalikuwa kadogo kakupita, yule jamaa akawaka, yani unajua kwamba mnasimama barabarani. Sasa mimi nikajiuliza, huyu ni mtoto, hawezi kutembea haraka, pale kuna mawe na mashimo. So mi sikumatch energy yake, lakini nilimwambia, "We huoni huyu ni mtoto?" Ye mwenyewe alivyomwambia vile akaona nimesema kitu gani?
Kweli.
Umeona?
Yes.
Kwa hiyo usipo match energy yake, nakumbuka huyu ni mtu tumekutana naye, ametuona tu pale, ameona yule ni mtoto, lakini na I believe yule mtu alikuwa na stress alikotoka. So alipomwona yule mtoto akatuona na sisi, akahisi sisi ni sehemu ya tatizo lake, lakini kiuhalisia hatukuwa sehemu ya tatizo. Lakini mimi siku match energy yake, nilimuelewa tu kwamba huyu ana, ila nilijaribu kumuonesha kwamba ulichokisema hakikuwa sawa, na baadaye alivyoona alichokisema hakikuwa sawa akaanza kujiongelesha, umeona? Lakini nilishamuelewa kwamba yes, ana tatizo jingine.
Kama kujishuku, okay.
Hiyo ni namna ya kwanza kukabiliana na kukutana na mtu ambaye anakuchukia. Kitu kingine, jitahidi uwe na shauku, usiwe unachukua ile kama Ni kitu kibaya kama unajilinda. Kwa lugha ya wenzetu wanasema get curious, not defensive. Jaribu kujua nini sababu, kwa nini anakuonyesha ile hali. Umeona? Unaweza ukasema neno kwamba naona nimeanza na mguu mbaya, tunaweza tukaanza upya. Unaweza ukamwambia sentence kama hiyo. Maanake ni wewe unataka kujua nini tatizo, labda inawezekana labda kuna sign umemuonesha ambayo haiko sawa kutokana na tamaduni yake. Kwa mfano tulizungumza Waarabu akisalimiana na mtu anakubusu kwenye shavu, mwanaume kwa mwanaume anakubusu kwenye shavu, anakumbatia, au kwenye mpira Ulaya mwingine akifanyia substitution, akitolewa mabadiliko, anaweza akamgusa mwenzake kwenye makalio. Lakini kwa kwetu ni kitendo ambacho ni kwa mwanaume ukimfanyia mwanaume mwenzako inaonekana kama unamdhalilisha au umemdharau.
Sasa embo, kuna situation nyingine unakuta mtu tu anakupa attitude. Kwa hiyo yani wewe hauwezi tu kumwambia nini, anaweza akakwambia hii ndio personality yangu. Sasa mtu design anaweza yani, kwa mfano yani labda yani wewe Steve tu wewe umenuna kwa mfano, alafu mimi niongee na wewe yani umenuna tu hunijibu labda ehe.
Sio personality. Yaani manake mtu asipokujibu akakuonyesha na hasira au ana nini, ukirudi nyuma ya hicho anachokuonyesha kuna kitu zaidi ya hicho. Inaweza kawa labda ni maisha yake ya mahusiano, inaweza kawa labda hana fedha, inaweza kawa maisha yake na ndugu zake sio mazuri. Hakuna mtu aliozaliwa akawa ni mkorofi tu, kuna kitu nyuma ya ukorofi. Hakuna mtu aliozaliwa akawa ni gaidi, kuna kitu nyuma ya ugaidi. Ndio maana kuna msemo maarufu unasema kwamba kwako wewe ni gaidi, kwetu ni shujaa. Yaani wewe unaimuona huyo ni mkorofi, nyuma yake kuna watu wanamuona yule ni shujaa. Wakati Pablo Escobar anafariki mwaka 1993, mama yake aliojiwa wakati ndo amefariki tu wakati ule, akasema watu wengi wanamuona mtoto wangu ni mbaya, lakini mtoto wangu kwangu mimi ni shujaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna maisha alimletea mama yake ambayo yeye hakuwahi kuwa nayo. Lakini ukirudi pale pale Medellin, kipindi kile aliua watu wengi sana hilo Pablo. Kwa hiyo it depend na hali wewe unahusiki na yeye kuchukia kwake na attitude yake, lakini nyuma yake kuna kitu ambacho wewe huhusiki nacho. Kwa hiyo the only thing is get curious, maanake kujua nini tatizo, yani nini tatizo.
Sawa.
Na kama utaona kuna mwendelezo wa yeye kukuonesha vile, tutaongea huko mbele kwamba ufanye nini kama kwa mfano umejaribu kuwa curious kujua tatizo nini, labda ni culture au labda ni kama nilivyosema, labda muonekano wako wewe una represent something, labda ongea yako, umeona, inaweza ikawa inaeleza kitu fulani, labda huyu mtu ana mood siku hiyo mbaya, kesho unaweza kuonana naye akawa yuko cool na wewe, vitu tofauti tofauti ambavyo unaweza ukavihusanisha ambavyo vitakupa jibu halisi kwa nini mtu anakuchukia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo cha msingi ni kutaka kutamani kujua nini tatizo. Umeona? Kwa kama nilivyosema kwamba leo unaweza ukamwona mtu hauna sababu ya yeye kuwa na wewe kwa wakati huo, lakini inawezekana kesho ukamhitaji. Umeona? Mi nimeshakutana na hizo hali. Kuna muda anaweza nikawa mtu amenikera nikamkasirikia, lakini kesho namhitaji kwenye sehemu anisaidie. So kuna still process ya kwanza ku break the ice tena ikawa shughuli. The same pia kuna watu ambao ananikosea, anafunga vioo, unajua, alafu anakutafuta, unajua kwamba nahitaji msaada. Anaweza kaanza kujiongesha, naambia okay, let's go to the point, sababu I knew ulifunga vioo, ndio unajua hukuwa unajua kwamba in near future unaweza ukanihitaji. Umeona, wewe ushai kumpa mtu hela alafu akakupotezea?
Ah, mi sijawahi.
Mi ishai kutokea, nampa mtu hela anakwambia nitakurudishia, anakupotezea. Umeona, alafu Mbeleni huko anahitaji tena kumsaidia. Kwa hiyo kuanza sasa kurudia inakuwa shughuli. Wengine wana toni anakurudia, lakini mwingine anaona sasa naanzaje, lakini wewe unamuona ana shida, kwa unamwambia no, mimi nakusaidia, no problem.
Okay.
Kwa sababu ndio hiyo sasa anakueleza. Utakutana na mtu siku ya kwanza ataku piss off, lakini next time anaweza akakuhitaji. So cha msingi ni kuwa curious, kutamani kujua, kuwa na shauku kwamba nini tatizo, and then kama atakueleza basi you know how to deal with it.
Okay.
Au wewe unaweza kuta wewe, mimi najua lazima ushakutana nacho hicho. Ukutana na mtu mara ya kwanza, kutokana na ulivyo muonekano wako na nini, akakuchukia, eh. Alafu the more anavyozidi kuishi akawa anakutana na wewe kila siku, kuna siku anakuja anakwambia, da, si nilikuwa nakufikiria ni tofauti sana tulivyokaa pamoja.
Yes, eh.
Umeona?
Mi nanitokeaga sana.
Perception yake, projection yake kwako.
Yaani kwa mfano mi mara nyingi mtu akiniona anaona huyu dada hana uwezo wa kufanya vitu vingi. So yeah, for some reasons mtu anajua mwenyewe anavyoniona, ehe. Lakini nakuja nafanya kitu ambacho hata yeye mwenyewe hawezi kukifanya.
Anashangaa. Ndio hicho ambacho najaribu kukueleza. Kwa hiyo kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya ni kujaribu kutumia neno ujihusanishe wewe na ile hali, neno mimi badala ya wewe. Yaani maanake itaonyesha kwamba unabeba wewe jukumu.
Hauwi defensive.
Yes, kwamba okay, inaweza ikawa sababu ya wewe kukasirika, lakini hebu ngoja tuone tunafanyaje. Kwa hiyo jaribu kutumia kulibeba ile hali kwamba wewe huna shida na hichi kitu, inaweza ikawa mimi ndio Mwenye shida.
Na shida.
Itasaidia hiyo, itakusaidia nini? Kushusha hasira, tension, and then na itakusaidia wewe kumwelewa anapitia kitu gani.
hasira zake,
Umeona, katika maisha yako ushakutana kuna yule mtu mkutana siku ya kwanza akakuakia ujue bwana, kuna kitu kufanya sasa, and then wewe ukamwambia da, samahani bwana, mimi of course nimesababisha ile tatizo, lakini nahitaji kujua zaidi. Kuna namna atakuelezea, umeona, ambayo itakupa picha, okay, kumbe changamoto ni hii hapa, so how to deal with it. Inaweza ikawa umeenda sehemu ulivyo umevaa labda kimini. Sasa ulivyovaa kimini umesababisha ugomvi, labda kuna mahusiano. Kwa hiyo unaweza ukamwambia yule mtu, samahani, mimi ndo na changamoto, sio huyu. Instead ya wewe kufurahia ugomvi, eh, mi nimeshaona sana, unajua kuna tabia wadada anavaa vibaya, anasababisha ugomvi kwenye mahusiano ya watu, labda ni rafiki wa huyo mtu, anakwenda kwa huyo mtu anavaa vibaya, kwa kutokuelewa yule mwanamke anamkasirikia mtu wake, kwani umemwangalia yule, and then inaleta ugomvi, lakini yule anasababisha ugomvi anafurahia, which is totally very bad, na alichokifanya ni makusudi kabisa, umeelewa? Lakini alipaswa amwambie samahani, mimi nimesababisha tatizo. Mtu mwingine anakuchukia totally, yani wewe umemletea matatizo kwenye mahusiano. Kuna wanaume ni wako na principle ya kumheshimu mpenzi wake, so wewe unapokuja unamletea vitu ambavyo vinasababisha kati ya wewe na mpenzi wake waingie kwenye matatizo, hamkasirikii mtu wake, atakukasirikia wewe unaleta shida. Kwa maana sasa wewe kwa sababu wewe ndo sababu ya tatizo, basi mimi yani sitakaa nisalimiane na wewe, sitakaa nije tena kwako, au sitaki tena uje nyumbani kwangu, sio? Umeelewa? Kwa sababu anaona kwamba wewe ni sehemu ya tatizo, sio? Umenipata? Kwa hiyo ni vizuri pia wewe kubeba ile hali kwamba okay, mimi ndo changamoto hapa, naomba basi nijue nini shida ili tuweze kusolve na kujaribu kwenda mbele. Kwa hiyo unapokutana na mtu akakuchukia for the first time, jaribu kubeba ile hali kama wewe ndo umesababisha, umeona, eh? Ili uweze kujua kwamba hapa kuna nini ambacho kinaendelea, Na kama huyo mtu ni useful kwako, itakusaidia wewe ku gain trust kwake na kujaribu kufanya vitu vingine huko mbeleni.
Okay.
Kitu kingine ambacho wewe unatakiwa ukifanye wewe kama mtu ambaye umechukiwa for the first time, muda mwingine ni kujaribu kuachia kile kitu, let it go. Unapoona, na hii ni very powerful tool, unakutana na mtu for the first time amekuonyesha hasira, instead ya wewe kuzika ndani ya moyo, ona tu ni siku mbaya kwako na yeye hana sababu ya kufanya chochote kwenye maisha yako, kwa hiyo unaacha. Kama alikuongelea neno baya, labda sikupendi, usilichukue kwamba hanipendi, we achia tu, yani potezea, ni kama hukuwahi kulisikia. Umeona, kama alikukaribisha vibaya, usichukulie kukaribisha vibaya, unaachana. Kama kuna comment mbaya alikupa, whatever ambacho atakisema, usikibebe. Umeona, unaachia mambo yaende.
Okay, sawa.
Umeona?
Eh.
Ehe, ukibeba sana, yani ukikasirika, kila mtu unakutana naye unakasirika.
Utakuwa unakasirika yeye. Ndo kama hivyo. Yaani unakuwa unamuelewa mtu. Mi napendaga sana namwangalia mtu mwisho wa siku. Yani and most of the people ambao wanakuwa hivi, yani lazima kunakuwa kuna changamoto. There is no way mtu ambaye yuko fit nini anaweza kuwa hivyo negative. Kwa hiyo yani unamwangalia tatizo lake, kwa hiyo unakuwa unamuelewa. Mwisho wa siku akiwa anafanya vile, kwa mfano kama mtu labda tuseme anapitia changamoto, labda tuseme nini, tuseme labda najaribu kutokuwa offensive, lakini okay, nitumie ni labda tuseme mtu okay, let's say kama mtu labda amekuwa divorced tuseme. Of course huyo mtu hayuko vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku yani inategemea sasa, kuna wengine wako positive wanaweza kuhandle stress zao vizuri, ehe, lakini mwingine hajui jinsi ya kuhandle hiyo stress yake, they take it on people. Kwa hiyo mtu kama huyo ukiona yani labda ndo ana changamoto, changamoto ziko nyingi. Mwingine labda anatafuta kazi, mwingine labda anatafuta mtoto, yani changamoto hizi, mwingine labda amepata hasara ya biashara, mwingine sijui kafukuzwa kazi. Kwa hiyo yani huyo mtu anakuwa yani hayuko vizuri. Sasa inategemea na huyo mtu jinsi anavyochangamana na hilo tatizo lake. Sasa mwingine anakuwa yuko negative, kwa hiyo unakuwa unamwangalia, ah, okay, huyu kumbe yani ana stress kwa sababu labda mume wake anampiga huko nyumbani, ehe. Huyu labda huyu kwa sababu yani labda ndoa haieleweki, labda ana stress, sijui watoto wamefanya vitu fulani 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 huko amevurugwa nini. Kwa hiyo najaribu kumuelewa huyu mtu nini anapitia changamoto fulani. Kwa hiyo unaangalia huo upande wa pili, unamuelewa tu, unamchukulia kama labda ni mtu ambaye atakaa tu labda vizuri baadaye, ehe, ambapo labda anaweza hata akawa useful kwako. Yes.
Of course mi nimeshakutana na hiyo hali, lakini pia niliachilia. Kuna mmoja wa marafiki zangu kipindi way back nyuma kidogo, kuna vitu vibaya alivihisi, alafu akawa anaviongea, so mi nikavisikia kwa anaongea very yani vibaya sana, ndio mtu anakusema vibaya sana, so lakini mi nikaamua tu kupuuza, and then kulikuwa na mtu kuwa namsaidia, nikaendelea tu kumsaidia kwa sababu sikuona sababu ya mimi kuendelea kubeba ile hate yake ana propagate, but zile watu wakaja wakaona mbona jamaa anasema hivi alafu jamaa alivyokuwa ni tofauti.
Tofauti.
Yaani unajua chochote ambacho nilikuwa nakifanya lazima alikuwa anasema hichi lazima kifeli, hawezi kufanikiwa, hamumjui, mimi ndo namjua. Lakini at the end of the day watu wakija sasa huo ukaribu wanasema "Ah, mbona tulichokisikia na tunachokiona ni vitu tofauti," lakini mimi sikuwahi kuvitia rohoni, umeona lakini nikaviacha kama vilivyo. Na most of the friends wako hivyo, Ni wachache sana utakuta anakuwa ni wakala wako mzuri, agency wako anakuongelea vizuri kabisa. Yani marafiki wengi wakiulizwa kuhusiana na wewe, wengi huwa wanaongea negative kuhusu wewe, kwa sababu kubwa anasikia labda unaongelewa vizuri, umeona eh? Rafiki zako wengi ni mawakala, hawezi kuongelea vizuri. Wachache sana utakuta wanaongea positive on you. Kwa hiyo lakini mimi nilikuwa nasikia, sikuchukulia personal, nilichukua tu ni mtu anaeleza hisia zake kwamba probably kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nacho yeye hana. Kwa hiyo the only way ya kuona yeye ana ni destroy mimi ni kuongea, lakini haikuondoa mimi niache kumsaidia. Umeona? Lakini pia hata sisi kuna wengine inaweza kuwa tunawakosea na wao wakaamua kutupuuza na kuendelea kutusaidia. Umeona? Kwa hiyo sometimes ni kuachia tu yaende. Umeona? Ukiachia yaende itakusaidia na wewe kufocus na vitu vingine. Kwa hiyo kwa leo hivyo, hizo ni technique, lakini pia mtazamaji anaweza kwenda mbali zaidi kujaribu kuangalia na yeye ni vitu gani anaweza akapata ambavyo vinaweza kumsaidia. Viko hivi hivyo ambavyo tumeviongelea, lakini anaweza akaenda zaidi ndani akajua ni vitu gani ambavyo yeye binafsi yake anaweza akavifanya akakutana na mtu amemchukia kwa mara ya kwanza na ikamsaidia kupambana nayo. Cha msingi ni kutengeneza jamii ambayo ni bora zaidi.
Okay. Asante sana kwa funzo letu hili la leo, na matumaini watazamaji wa kipindi chetu mmeelewa. Karibuni sana siku nyingine kwa maarifa mengine.